Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Tanzania bara unataraji kuzinduliwa rasmi kesho kwa shughuli au kwa kushuhudia michezo miwili ya ngao ya jamii ikipigwa katika viwanja tofauti hapa nchini. Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mnyama Simba atakuwa na kibarua kizito dhidi ya mtani wake wa jadi Young Africans kuanzia majira ya saa 1 jioni. Lakini taarifa zaidi anayo mwanamichezo Jacob Kapaya kutoka Dar es Salaam juu ya maandalizi ya mchezo huu.
Naam, yamebaki masaa machache kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa ngao ya jamii ambao utapigwa hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa kikosi cha Simba ambaye ni Fadlu Davids amesema ana uzoefu mkubwa juu ya michezo ya dabi, huku nahodha wa kikosi cha Simba ambaye ni Mohamed Hussein akieleza maandalizi kwa upande wa wachezaji.
Yeah, I do have experience of big derbies, of course, like you've mentioned. This is definitely one of the biggest derby in Africa, and we'll take it at that. We have to approach this game with that in mind. We know we are still hurt as Simba fans for last season, the 5-1 and the 2-1, if we talk about the league, those losses. But like I said, we are a new team. We are into a new project. And we'll approach this match with our chest out. The Simba match has given us a huge indication at the potential level of the team. I'm not saying we are already going to reach that potential in this match, but it has given us indication, especially in the second half.
Ya, naweza kusema muda unatosha kwa sababu si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake, naamini ndicho ambacho kitaenda kutupa matokeo.
Ikumbukwe msimu uliopita kocha mkuu wa kikosi cha Yanga ambaye ni Miguel Gamondi aliweka rekodi ya kumpiga mnyama Simba nyumbani na ugenini zikiwemo goli 5. Hii leo kocha huyo ameulizwa, je, hapo kesho tunaweza tukashuhudia kile kichapo cha goli 5? Amejibu, yaliyopita yamepita, tugange yajayo.
Always I say past is the past. For me, I'm not watching back. I'm watching for tomorrow. This is the most important. I don't speculate with what happened last season. This is a new season. Even Simba have a new technical bench, new player. It's totally different, and we need to see tomorrow what will happen. But we arrive in good condition, both physically and tactically well. We are happy to start a new season, and nothing better than start with the derby. No? For us, it's very good, and especially to play in front of this such amount of people. For sure, tomorrow will be full house, and for us, it's an extra motivation.
Naam, ebane, kesho dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Yanga zitaamua kila timu itavuna ilichokipanda. Mimi naitwa Spiderman Jacob Kapaya wa Clouds FM.
Asante Spiderman Jacob Kapaya kutujuza maandalizi ya mchezo huo. Edgar, inawezekana yale matamasha yamesaidia mashabiki kutafuta tiketi zao mapema eh?
Yeah. Kwa sababu kuna wengine
Tumeanza kuona sasa utamaduni wa watu kununua tiketi mapema.
kabisa, na ni utamaduni ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa, na najaribu kuvuta picha wale ambao wamekaa uwanja wa Uhuru kwa tamasha la mwisho la Yanga, huenda wakachagizwa kwamba tumekosa mengi ndani ya uwanja, kwa sababu vibe ya uwanjani tofauti na kuangalia katika television.
Katika runinga
Ingawa television nayo ina advantage yake, ina faida yake pia, lakini unaweza kaona watu wanabadilika
yes. Wanaanza kubadilika sasa.
na
Toka zamani ilikuwa dakika ya mwisho ndo mtu kwanza mwingine anaenda mpaka pale na hela yake, unajua pale maeneo ndo anaanza kuhangaika kutafuta tiketi.
ya mwishoni
Sasa hivi inaonekana watu sasa wanaanza kupata elimu. Chukua tiketi yako mapema, fika eneo ukiwa na tiketi mkononi.
kabisa. Na chanzo cha vurugu pia Mageti kuvunjwa, ghasia, ni hao ambao kutokuwa na tiketi ndio ambao wanakuja kuleta tafrani ambazo hazina kichwa wala miguu.
Ni kutokuwa na tiketi. Okay.
Ukimuuliza ulikuwa wapi? Ah, bwana niona kwamba uwanja utojaa. Lakini umejaa sasa.
Nilikuwa siamini kama mechi ipo.
Kama mechi. Wewe mechi kubwa kama hivi, lakini tuwapongeze kwa wale ambao wanabadilika, wanaona nyakati zile za kuishi kijamaa na kusubiri mwishoni kabisa karibia na mechi tofauti na hivi sasa. Na tunazungumza hivyo kwa sababu na tumekuwa waasisi wa kuasisitizia kwamba lazima ukate tiketi yako mapema, kwa sababu wanasema idadi ya watu inaongezeka kila uchwao.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wa mwaka jana tofauti na mwaka huu. Kwa hiyo katika namna ya kujiweka salama ukaenjoy ni kukata tiketi mapema, unafika usumbufu, unafika mapema basi unaenda kuenjoy mpira.
Kuepuka usumbufu. Katika kuthibitisha hilo, tuone mashabiki wanaendeleaje kununua tiketi mapema za mchezo ili kuepuka usumbufu, kama ambavyo wanathibitisha baadhi ya mashabiki ambao mwenzetu Dickson Masanja amezungumza nao.
Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kufika mapema na kuchukua tiketi yangu, sababu nimefanya hili kuwahi kuchukua tiketi mapema, na niseme tu kifupi nimechelewa kwa sababu nimejifunza sana kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Nilisubiria labda nitapata tiketi siku moja kabla ya mchezo au siku ya mchezo wenyewe, lakini mwisho wa siku mambo yakawa yamebadilika. Na kuja kuangalia mtandao, sababu mimi nakaa pale VPB, nimekuja kuangalia tiketi zimeshakwisha isha muda mrefu. Kaenda kupiga simu tiketi hakuna. Kiangalia mtandaoni pia tiketi hakuna. Kwa hiyo kikweli ndio maana nimepekea hata leo nije nichukue tiketi hapa mapema.
Umechukua muda gani kukata tiketi yako?
Imechukua muda mchache tu kuweza kupata tiketi yangu hapa, na labda ni washauri tu na ndugu zangu ili wasiweze kupata ile zahama ambayo ilinikuta mimi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, wajikatie tiketi zao mapema, waangalie kwenye mtandao wachukue tiketi zao mapema ili kuepusha usumbufu wa siku ya mechi ambayo ni kesho. Sababu unaweza kusema utakata tiketi kesho, kesho mambo yakawa mengi, mitandao inaweza ikagoma, unasema atanunua kwenye simu, baadaye message hazijarudi. Unajua siku yenyewe husika huwa watu wengi sana wananunua tiketi, mitandao iko busy sana kununua tiketi. Kwa hiyo ni washauri tu huko waliko, vituo ni vingi vimetangazwa na TFF, waende wakachukua tiketi zao, au ambao wanakaa hapo karibu na Benjamin Mkapa, tiketi zipo na watu hakuna foleni, sio kubwa sana. Wawai wachukue tiketi au wanaweza kununua mtandaoni, wafanye hivyo mapema, wasisubirie siku ya tukio. Tujifunze kununua tiketi mapema ili kuepusha usumbufu wa siku ya tukio lenyewe husika.
Na mechi yenyewe wewe kama shabiki wa Yanga unaitazamaje?
Naiona tayari kabisa ni tunakwenda kushinda kwenye mchezo wa kesho na hatimaye kwenda kwenye hatua inayofuatia, kwa sababu tuna kikosi kizuri. Kikosi chetu tunakipa asilimia kubwa kwa sababu hatujakibomoa sana kikosi, au hatujaanza upya, tumeboresha tu mapungufu madogo madogo ambayo yalitokeza kwenye msimu uliopita. Niseme tu na sio mapungufu sana kwa sababu sisi ndo mabingwa wa ligi yetu. Kwa hiyo nasema mapungufu ni tumeboresha, tumeongeza ujazo kwenye kikosi chetu.
Kikosi cha Simba ukikitazama kina wachezaji wengi wageni ambao hawajacheza dabi lakini hawajacheza ligi ya Tanzania. Una uoga au hofu yoyote kwa watu ambao huwafahamu?
Mimi niseme tu sio kwamba tujue Simba dabi, hata kama nitacheza mimi ni dabi, yani mimi nitavaa uhalisia. Yani nikwambie tu sio mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka kwenye timu kutoka kwingine, ila anapokuwa anachezea Simba au Yanga, hata kama umeokota njiani hapo, akishavalishwa uhalisia anabadilika, anakuwa sio yule tena. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu, tunawaheshimu wachezaji wao ambao wamewasajili kwa sasa na ambao walikuwepo. Mchezo utakuwa mzuri, lakini tuna imani kwa ubora wa kikosi chetu tutakwenda kushinda kwenye mchezo wa kesho.
Shukrani sana Sekeli.
Asante sana.
Kesho saa ngapi ngapi hivi uwanjani?
Hapa ni mapema sana kwa sababu kesho bahati nzuri ni siku ya mapumziko, kwa hiyo na ni sikukuu kwetu wapenda soka. Kwa hiyo niseme tu hapo mapema ni saa 4 sisi tuko hapa. Yaani kesho kwa wapenda soka ni sikukuu mbili. Wakulima na siku yao kesho 1 na 8, lakini sisi wapenda soka tumejiongeza zaidi. Kwa hiyo kesho tuna sikukuu nyingine. Kwa hiyo hapo kesho ukishakunywa chai, tumepiga mswaki, umekunywa chai, unasogea taifa.
Au sio?
Vitu vingine unavipata hapa hapa.
Lakini pamoja na mashabiki kujitokeza mapema kununua hizo tiketi, hadi sasa hali ya ununuaji wa tiketi upoje? Huyu hapa meneja wa Ncard Harifa Mwinyi anafafanua.
Hali ya ununuaji tiketi iko vizuri. Karibu asilimia kama 80 au 85 ya tiketi zimeshanunuliwa tayari, na kuna kategori kama VIPA ilishamalizika. Tunatarajia leo hii usiku au mapema kesho asubuhi VIPB nayo itaisha. Tabakia na mzunguko pia inaweza ikaisha mapema, haitazidi kwenye saa 3 4. Labda kategori ambayo bado kidogo inauza uza kidogo ni VIPC. Kwa hiyo matarajio yetu inawezekana nao hii ikawa full house.
Nafikiri hapo umemsikia hapo meneja wa Ncard akisema 80% mzigo umekwisha kata.
Lakini Ncard hawajatupa mkeka katika haya matamasha mawili, nini ambacho kimetokea?
Mapato sasa siri ya klabu.
Naheshimu unachokisema.
Mapato siri ya klabu.
Lakini msimu.